Ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi samii'il alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu katika iman, katika msikiti huu wa Songea hapa Ilala, leo tulikuwa tukizungumzia au tunatakiwa kuzungumzia kisa cha Mtume Musa alayhi salam na jiwe ambalo lilikimbia na nguo zake. Hiki ni kisa ambacho kimeelezwa katika vitabu vya hadithi na tutaeleza hadithi hii ipo wapi. Hapa Mtume Musa alayhi salam katika mitume ambao walipata mitihani mizito sana ni Mtume Musa alayhi salam. Manake alikuwa kipindi cha Firauni, na Firauni alikuwa ni mfalme, tuseme ndio rais kwa sasa. Na mtu anapokuwa kiongozi wa nchi ana uwezo wa kufanya kile anachotaka. Lakini Mtume Musa alayhi salam alitumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si kufanya vurugu wala kuvunja sheria ya mtu, isipokuwa alitakiwa yeye awaamrishe watu mema na kuwakataza mabaya. Lakini hatimaye akawa amepata mtihani mkubwa sana. Ndiyo maana utakuta Mtume Musa alayhi salam katika mitume ambao wametajwa sana kuliko wote, ndiye anayeongoza katika mitume wale 25 na wale mitume wengine. Mtume Musa alayhi salam ametajwa katika Qur'an mara 136 katika sura 34. Katika sura 114 Mtume Musa alayhi salam ametajwa katika sura 34. Katika hizo sura 34 ametajwa mara 136. Hiki kisa anakieleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tutaeleza hadithi hii tumeipata wapi. Akhraja al-imamani al-jalilani al-Bukhari wa Muslim rahimahumullah hadithan an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam kanat banu Israila yaghtasiluna uratan yanzuru ba'dhuhum ila ba'd wa kana Musa yaghtasilu wahdahu faqalu wallahi ma yamna'u Musa an yaghtasila ma'ana illa annahu adar fadhahaba marratan yaghtasilu fawada'a thawbahu ala hajarin fafarra alhajaru bithawbihi fakharaja Musa fi ithrihi yaqul thawbi ya hajar hatta nadharat banu Israila ila Musa faqalu wallahi ma bi Musa min ba'sin wa akhadha thawbahu fatafiqa bilhajari darban. Qala Abu Huraira radiyallahu anhu wallahi innahu lanadabun bilhajari sittatun au sab'atu darban bilhajar. Rawahu Muslim, rawahu al-Bukhari fi sahihi fi kitab al-Ghusl babu man ightasala uryanan wahdahu, wa Muslim aidan fi kitab al-Ghusl babu man ightasala wahdahu fi al-khalwa. Abu Huraira anasimulia hadithi hii. Sahaba huyu mara nyingi tunapokuwa tunamtaja watu wengi wanamjua kwa jina la Abu Huraira, lakini jina lake hasa ni Abdurrahman. Baba yake anaitwa Sakhar ambaye ni Dausi, ni Myaman kutoka Yaman. Abu Huraira amesilimu mwaka wa 6 wa Hijra. Abu Huraira amefariki mwaka wa 59 wa Hijra, amezikwa Madina pale Baqi. Abu Huraira ndiye sahaba pekee katika masahaba wote wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anayeshikilia nafasi ya kwanza Katika masahaba wote wa Mtume mpaka kiyama itasimama, ambaye alikuwa na hadithi nyingi kichwani amezihifadhi. Abu Huraira radhiyallahu anhu mpaka anafariki, amefariki ana hadithi 5374 anazo kichwani, radhiyallahu anhu. Hadithi 5374. Mimi na wewe tumehifadhi hadithi ngapi? Acha wewe, hata mimi shekhe wako, na hadithi ngapi zipo kichwani? Kwa hiyo kila Muislamu anatakiwa aigombee nafasi hii ya Abu Huraira radhiyallahu anhu. Sasa Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema ani nabii sallallahu alayhi wasallam, anasimulia kutoka kwa Mtume, rehma za Mungu na amani ziwe juu yake. Abu Huraira anasema Mtume anasema kanat banu Israil yaghtasiluna uratan, wana wa Israil walikuwa wanaoga uchi. Kanat banu Israil yaghtasiluna uratan, wana wa Israil walikuwa wanaoga uchi katika mito na katika mabahari, kama ilivyokuwa leo katika bichi zetu, watu wanakwenda kuoga uchi, na baadhi ya nchi nyingine duniani na baadhi ya nchi nyingine ya Afrika. Katika sehemu ambayo nimewahi kutembelea nikaona watu wanavyooga uchi South Africa, katika mji wa Cape Town. Nimepita majira ya saa 10 alasiri, yani wanaoga uchi kama walivyozaliwa, kama walivyozaliwa. Nimepitishwa pale na wenyeji wangu, tulikuwa tumetoka katika maeneo mengine, maanake walinipitisha sehemu mbalimbali. Nilikuwa na mwaliko South Africa wa mwezi mzima kule. Nilikuwa Johannesburg, Cape Town, Durban, Rustenburg, ambapo nilikwenda kwenda na kurudi. Durban nililala, Cape Town nililala, Johannesburg, lakini huko kwingine ni kama Dar es Salaam, Morogoro. Nilikwenda mcha asubuhi, saizi nikawa ninarudi. Sasa Cape Town mara ya kwanza kuona watu angalau hawa wanaweza kaoga wamevaa vijiboksa, lakini wale wako wakavu. Watanzania wa Bongo wanasema wapo kichele kichele kabisa, wanaoga uchi, yani hakuna anayejali. Sasa na haya yanatokea hata katika hizi bichi zetu hizi, watu wanaoga uchi. Sasa Mtume Musa alayhi salam yeye sawa, Mtume Musa alayhi salam wakana Musa yaghtasilu wahdahu, Musa alikuwa anaoga peke yake, lakini hao Banu Israil yaghtasiluna uratan, wanaoga wakiwa watupu. Yandhuru ba'dhum ila ba'd, wanatazamana wao kwa wao, kila mmoja anamtazama mwenzake utupu wake, wanatazamana. Na inapofika mtu unamwasi Mwenyezi Mungu, haya inaondoka tena, haya hakuna tena. Na ndio maana hivi sasa tunafanya mambo ya ajabu sana, mambo mengi ya ajabu yanafanyika hivi sasa. Akitokea shekhe kuwakemea, kuwaelekeza, shekhe anaonekana ni tatizo, atasemwa, atatukanwa, hasa kwenye mitandao ndio usiseme, lakini usipate tabu, uendelea kuyaeleza yale ambayo Mungu anayoyataka. Mitume wa Mungu wametukanwa, itakuja kuwa wewe shekhe. Almuhimu wewe unaeleza kile ambacho Mungu amekikataza. Sasa Musa kana yaghtasilu wahda, Musa alikuwa anaoga peke yake. Faqalu, wakaeneza habari pale katika mji wa Misri, wakaeneza habari, wallahi ma yamna'u Musa an yaghtasila ma'ana illa annahu Adam, hakuna sababu inamzuia Musa kuoga na sisi. Musa kwa sababu anabusha, anamshipa. Sasa mtume wa Mungu ameambiwa unamshipa, sawa? Shekhe wewe ukiambiwa shekhe huyu mishkaki, ukiambiwa huyu shekhe kwa ubwabwa huyu, shekhe huyu. Sasa Mtume Musa ameambiwa na mshipa, lakini je, alikuwa na mshipa? Na hizo ndio habari zilienea. Sababu yake ni nini? Kwa sababu Musa alikuwa anawakataza maovu na anawaamrisha mema. Sasa siku zote ukishakuwa unawakataza watu maovu, unaosema watu kwa maovu wanayoyafanya, unaweza ukapewa jina lolote. Na ujiandae na mashekhe, majina hayo tunayo, wala mia yanisumbui. Sasa huyu Musa wakasema kinachomziwia Musa ni kwamba Adam, illa annahu Adam, Musa anamshipa. Fadhahaba marratan yaghtasil, Mtume Musa akaondoka siku moja kwenda kuoga, naye amekwenda kuoga baharini.
Kaenda kuoga pwani. Fawadaa thawbahu ala hajari, akavua nguo zake akaziweka kwenye jiwe ili aoge. Fafarra alhajaru bithawbihi, lile jiwe likakimbia na nguo za Mtume Musa. Sio kitu cha kawaida jiwe kukimbia. Na kama ikitokea tunaliona jiwe linatoka, tofali linatoka kule nje, limeingia lile tofali, limeingia hapa mlangoni mpaka hapa, anabaki mtu msikitini hapa? Abaki mtu hapa? Watu wote tutakimbia. Kuna wengine watadaivu. Sawa, jiwe linapita humu ndani. Sasa lile jiwe linakimbia na nguo za Musa. Sa Musa alipoliona lile jiwe linakimbia na nguo zake, naye yupo ndani ya maji, yupo utupu. Fakharaja Musa fi ithri, Musa akatoka kulifukuzia jiwe linakwenda. Yaqul, analiambia lile jiwe, thaubi ya hajar, takdiruhu ya hajar hadha thaubi aina tadhhabu bihi, wewe jiwe, hizo ni nguo zangu, unakwenda nazo wapi? Unakwenda nazo wapi? Jiwe linakwenda. Sasa Musa ameliona jiwe linatembea na akajua kwamba hili jiwe linafanya kitu ninachokijua, kwa hiyo lina akili. Akaliambia, mbona unaondoka na nguo zangu, unakwenda wapi? Hatta nadharat banu Israil ila Musa. Sasa lile jiwe limekwenda wapi? Mpaka pale walipokuwa wanaoga wana wa Israeli, walipokuwa wanaoga uchi, na Musa yupo uchi. Musa yupo uchi na wana wa Israeli wapo uchi. Kwa mfano, unakwenda bichi kule, unamkuta na moja katika mashekhe, unanikuta mimi nipo uchi na mimi. Sema maana Sheikh Rusaganya naye yupo kichele. Kichele. Kila kitu kiko wazi. Wanasema baada ya kushughulika kuangalia wengine utakuwa unaniangalia mimi. Je, nimeumbwa vipi? USB iko vipi na power bank? Utakuwa unaangalia wengine. Tumeelewana vizuri? Sasa fanadhar hatta nadharat banu Israila ila Musa, mpaka hao wana wa Israeli wakawa wanamwangalia Musa yupo uchi. Faqalu, wakawa wanasema wallah, kumbe ma bi Musa min ba'sin, kumbe Musa hana maradhi ya mshipa. Unaweza ukasingiziwa jambo ambalo hujalifanya. Kosa lako ni nini? Umesema ukweli. Na unaweza ukatafutiwa hata fitna yoyote, lakini unachokisema ni ukweli. Kwa mfano, umekutana na mtu mtaa huu, hii barabara, huu mtaa unaopandisha, si ndio mtaa wa Lindi huu? Si mtaa wa Lindi huu? Unakutana na mtu unayemjua, mwanamume mwenzio, hajafunga zipu. Unamwambia bwana, samani, zipu ipo wazi. Wewe vipi kuchunguza chunguza wenzako wewe? Tabia mbaya hiyo, huu umbea wewe. Wewe umejuaje kama mimi sijafunga zipu? Sasa kuepusha shari, naambia basi samahani. Tabia mbaya wewe. Kwanza nasikia una tabia kuwachunguza chunguza wenzio. Ni kweli si kweli? Lakini ni kweli zipu hajafunga. Hivi umemwona mwenzio ametembea bila kufunga zipu, wajibu wako ni kufanya nini? Mwambia. Au mtu amevaa msuli, sawa, kavaa msuli au kavaa kanzu, zamani wale mliovaa kanzu, alafu amekaa kasimika miguu namna hii, alafu huku chini kanzu pako wazi na kule ndani hajavaa chochote. So unaweza kumwambia bwana vaa vizuri, unakwenda unapotezea kama unafanya jambo lingine, unaambia bwana pale pale unambonyeza tu, samahani bwana, huko chini kunaonekana. Sasa lile jiwe limekwenda mpaka pale wapo wana wa Israeli, wakawa wamemuona Musa, wakasema kumbe Musa hana tatizo lolote, hana jambo lolote, hana ugonjwa. Kwa hiyo unaweza ukasingiziwa ugonjwa ambao si wako, na unaweza ukasingiziwa hata kifo. Mwaka jana kuna mmoja katika mashehe, Allah wahifadhi, hapa Tanzania mashuhuri, ilitangazwa kwenye mitandao, hata na mimi nilipata message kupitia WhatsApp kwamba kafa. Na yule shekhe namfahamu vizuri sana. Nikampigia mtoto wa ndugu yake, kaka yake ambaye namfahamu na namba yake. Nilipompigia tu, alipopokea akawa anacheka.
Akamwambia Sheikh Rusaganya, najua unachotaka kuuliza. Sheikh yupo salama, ni mzima, wala haumwi, yupo hai mpaka leo 2020 yupo hai. Lakini mwaka jana walieneza habari kwamba kafa. Sasa inawezekana kuna mtu kwa chuki zake. Hii ni kawaida ndugu zangu, ni kawaida. Unaweza ukasingiziwa jambo lolote. Nakumbuka miaka mitatu iliyopita Sheikh Sudais, imamu mkuu wa msikiti wa Maka na kiongozi wa msikiti wa Maka na Madina, zilienezwa habari kwamba kafa. Mnakumbuka? Zikaenezwa habari yupo hai mpaka leo. Sheikh Abdurrahman ibn Hudhaif hafidhahullah wa atala Allahu umra, Abdurrahman ibn Hudhaif, imamu wa msikiti wa Madina, na tayari orodha ya maimamu wa msikiti wa Madina watakaoswalisha tarawih na tahajjud na swala za kawaida, ratiba ishashuka, wanajijua wenyewe. Ilienezwa habari kwamba kafa, kumbe mzima. Sasa inatokea mtu anaweza akaeleza habari mbovu, ndivyo walivyo wanadamu. Na kuna methali moja ya Kiarabu inasema, ash-shajaratul muthmira hiya allati turma bihajar, mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Wewe umepata kuangalia, kushuhudia mwarobaini unapigwa mawe? Au ufuate nini mtu? Hauna matunda. Lakini watu wanaelekea kwenye nini? Kwenye mnazi, mwembe au mchungwa na miti mingine au mazambarau. Lakini kwenye mwarobaini haiwezekani. Mtume Musa, hizi zote zilikuwa ni nini? Ni mikakati aliyoipanga Firaun kumchafua Musa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilienezwa habari kwamba ni mwendawazimu, wakati si mwendawazimu. Zikaenezwa habari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mganga, kahin, kohani, kumbe sio kohani. Ikaelezwa habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Maka kwamba ni sahir, mchawi, kumbe sio mchawi. Zikaelezwa habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni majnun, mwendawazimu, kumbe sio mwendawazimu. Zikaelezwa habari za hata sura ndogo, Suratul Kauthar, kwamba Mtume Muhammad ni abtar, mgumba, hazai, na alikuwa na watoto 7. Kwa Bibi Khadija radhiallahu anha amepata naye watoto 6, na kwa mkewe mwingine Maria amepata naye mtoto mmoja Ibrahim. Lakini walieneza habari, walieneza habari. Sasa kama mtume ameambiwa ni mganga, wewe shekhe itakuwaje? Na ndio maana wakati mwingine hasa kama nyinyi maimamu, Mungu awasaidie, awahifadhi, mnakuwa mna sifa nyingi za ajabu ajabu. Yaani mtu anaweza kueneza habari za imamu tu, habari ambazo si za kweli, si za kweli. Kwa mfano, imamu afululize, kila akija hapa anakuja na gari ya Wish imemleta hapa mwezi mzima, gari ya Wish, imamu atakuwa salama katika midomo ya maamuma? Kweli si kweli? Atakuwa salama, watamsema wamseme? Bana, mmemuona imamu sio kawaida siku hizi, anakuja na gari ya Wish. Si yule jamani nani yule? Sio ameipata pata wapi? Analetwa na gari ya Wish, sijui namba gani, sijui gari yake ile. Yule atakuwa anaogopa, anaogopa kamati itamuuliza ile gari ilikuwa, anajifanya kama yeye ndio anaendeshwa, lakini ile gari inawezekana yake. Mimi nadhani imamu anaweza tumweke kikao tumfanyie mahesabu. Unaulizwa hivi, jamani, imamu akitembea na gari ni vibaya? Na kuulizeni Waislamu maamuma, imamu akiwa na gari ni haramu? Naam, sio haramu. Anakuja hapa, katoka kwa nyumbani kwake, kapaki gari yake pale, anatuswalisha na anafanya majukumu mengine kwa gari yake, ni dhambi? Ni dhambi? Je, imamu akija anakula winga, anakula winga kutoka Mbagala mpaka hapa, ndio uswahaba huo? Ndio ucha Mungu? Sema yule imamu mashaallah, yani yuko smart kweli kweli, anatembea kwa mguu, hapandi gari, yani hataki kupanda gari, hakuna, ana buku mfukoni.
Umeelewana vizuri? Yaani shekhe akiwa na mambo mazuri watu wanachonga, na watu wa kwanza wanachonga kuhusu mashekhe wenu ni nani? Nyinyi wenyewe Waislamu. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana? Kuna bajaji zilikuwa kama hapa Dar es Salaam zimeandikwa Sheikh Rusaganya, zilikuwa kama 3 4 hivi. Yaani watu wanazipiga picha, narushiwa Sheikh Rusaganya. Bajaji kama 3 au 4, huku nyuma zimeandikwa Sheikh Rusaganya. Yaani watu, Sheikh mashallah, hongera bwana. Bajaji 4. Nikamwambia jamani, zile bajaji sio zangu, jamaa kama ni jina tu kama Ronaldo anauza. Tumeelewana vizuri? Maana wakati mwingine sifa, kila jina linavyokuwa kubwa inabidi na wewe uwe makini. Lazima uwe makini sana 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 sana. Katika sehemu ambayo shekhe ni haraka sana, dakika 0 kuharibu status kwa mademu. Within few minutes umekwisha mwanangu. Kabisa umekwisha. Sasa zile bajaji, mpaka siku moja niliipanda ile bajaji pale kona ya Kondoa, Magomeni Kondoa, nikamuuliza yule dereva bajaji, samani, huku nyuma nimeona kuna jina limeandikwa Sheikh Rusaganya. Sheikh Rusaganya mwenyewe ndio mimi. Nikamwambia ninaweza kupata namba ya huyu shekhe? Mimi naona tu kwenye mitandao. Akamwambia kusema ukweli mimi simjui, umuulize bosi. Dereva anasema mimi simjui. Nikamwambia basi nipeleke nyumbani. Hana habari kwamba Rusaganya mwenyewe ndio yule pale. Mpaka nyumbani. Akaondoka zake. Siku nyingine nimepanda, namwambia nipeleke nyumbani, jina Rusaganya. Hanijui. Lakini ni yule mwenye bajaji amelipenda jina. Sawa. Wewe unaandika nani? Ronaldo. Yeye kaandika Rusaganya. Na kuna gari moja niliwahi kuandika, nadhani roli niliwahi kuiona karibuni mbili zimeandikwa Sheikh Kishki. Amependa jina. Sasa kama amependa jina, ile roli sio la Kishki, lakini amependa jina. Sawa? Kapenda jina. Na unapopenda kulipenda jina la mtu ambaye watu wanampenda kwa sababu ya yale mema anayoyaamrisha, ni jambo zuri. Sawa jamani? Sasa Musa kilichomgharimu ni kule kwake kuamrisha kwamba walitaka kumrudisha nyuma. Walitaka kumrudisha nyuma Musa. Sema bwana, ukikaa kwenye mstari wa mashehe wao wanataka wali mweupe. Kwa mashehe wali mweupe na nyama nyingi. Wasema bwana, shehe kwa wali mweupe. Hatari. Sasa huyu ni Musa. Mtume Musa alayhi salam. Mtume alisingiziwa mengi sana pale Madina na Maka, lakini zote zilikuwa ni mikakati tu ambayo walipanga kuweza, kwa sababu unapomvuruga mtume wa Mungu kwa sifa mbaya, maana yake ni kwamba hata kile anachokieleza ni kibaya. Kwa hiyo ina maana na shekhe naye ukieleza kwa wasifu mbaya wakati hana ule wasifu, maana yake ni kwamba wanasema yule, achana naye, yupo hivi yupo hivi, ushahidi hana, kaambiwa, kasikia. Sasa hawa ni mitume wa Mungu. Sasa Mtume Musa alayhi salam, jiwe lilikimbia, mimi itakuwaje? Sina muujiza wa aina yote, wala sina karama ya aina yote, wala sio walii kabisa, ni mtu wa kawaida sana na madhambi mengi sana. Ikitolewa sifu mbaya na sifa mbaya, sawa sawa. Maana ukiangalia kwenye mitandao unakuta mashehe wanavyotukana. Sasa unajiuliza, hivi mpaka unamtukana huyu kakukosea nini? Na alichokieleza ni kibaya, Mungu hakipendi. Lakini watu wana sawa. Lakini mimi nataka kusema kwamba sijui kwa mashehe wengine, lakini kwa mimi wala wewe tukana tunavyojua mwanangu. Mimi nakula jiwe tu. Alafu naendelea tu. Nikikupatia na kupiga za usoni. Na ndio unazidi kumaindi kabisa. Kwa sababu kuna watu wanachukia kabisa. Wewe ndio mkali mkali kwenye mtandao wewe. Tunakuona sisi, ambia ndio mimi. Kwani vipi? Nimekutukana? Nimekutaja jina lako? Hivi panapokuwa panatajwa bangi Alafu na wewe ukakasirika wakati wewe si muuza bangi, si mvuta bangi. Wewe ni nani? Na utakuwa unavuta bangi au unahusika. Kinachotajwa pale ni kingine ambacho wewe husiki nacho. Kwa hiyo lazima uwe na subira. Sasa huyu ni Mtume Musa alayhi salam. Chukua mfano shekhe wangu, sasa Ramadhani imekaribia. Wiki ijayo inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Misikiti mingi hivi sasa mashekhe wanawahamasisha watu kutoa sadaka, kutoa futari, kuwafutarisha watu, kuwapa watu sadaka, kumnunulia unga, sukari, mchele, tende, mafuta ya kupikia, tambi. Sasa inapotokea shekhe anafululiza msikitini, sasa unaona mashekhe washaanza kupiga mizinga hao. Mizinga hiyo, hizo ni za kwao hizo. Jamani, jamani. Shekhe akikaa kimya bila kutoa mawaidha, huyu shekhe hafai, hana mawaidha yoyote. Yeye kuswalisha tu, samia Allahu liman hamida, akimaliza akitoa mawaidha. Sasa tufanye nini? Tufanye nini ndugu zangu? Lakini lazima tuseme ukweli. Chukua mfano msikiti kama huu. Kwa jiografia msikiti huu wa Songea, sijui wadhamini wake, lakini wanaweza katokea watu wawili au mmoja. Kwa mimi binafsi yangu nasema hapo ukiweka AC na pale AC, dirisha zinafungwa, msikiti unakuwa smart na ukiswali unasikia raha sana. Lakini je, zikiwekwa AC sasa, watu wengine bwana wanaweka AC, sijui hizi hela wanazipata wapi? Hayakuhusu, acha umbea, roho mbaya. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo huyu ni Musa alayhi salam, ni Musa alayhi salam ambaye katika Qur'an mara 134 anatajwa na Allah, tena anatajiwa mtume kwamba mwenzako alifanywa hivi, mwenzako alifanywa hivi, mwenzako alifanywa hivi, na wewe. Kwa ilikuwa inamkomaza mtume kwamba haya yaliyotokea. Basi Mtume Ibrahim alayhi salam alichomwa moto baada ya kuonekana ni tatizo, likachimbwa shimo na mfalme Namrud ambaye kwa sasa tunasema ni rais. Akasema Ibrahim ni tatizo hapa katika mji wa Uru ambao ni ndani ya Iraq, likachimbwa shimo, wakaomba wananchi waje na mafuta ya samli na kuni, mkaa. Ibrahim akaingizwa. Kosa lake lilikuwa ni nini Ibrahim? Acheni kuabudu masanamu, msiombe ya masanamu, muombeni Allah, muabuduni Mungu mmoja, acheni hivyo. Akaonekana akachomwa moto, akaingizwa katika shimo la moto, ukawashwa moto, moto umewaka. Mwenyezi Mungu akauambia ule moto, ya naru, wewe moto, wewe moto, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, hivi sasa geuka kuwa ni baridi na amani kwa Ibrahim. Moto umeungua juu, Ibrahimu amebakia chini, mpaka moto umezimika, amebakia majivu. Ibrahimu anapita kama vile kanyeshewa na mvua, hajachubuka hata sehemu moja na moto. Sasa hayo yote Mtume Saleh alayhi salam wakamwambia, sisi hatuwezi kuamini kama wewe mtume kweli, basi ngamia wako au tuna ngamia atoke katika hilo nini. Akatoka ngamia katika pango, akamwambia jamani, huyu ngamia wiki hii atakunywa maji, wiki ijayo wakamchinja. Sasa hawa ni mitume wa Mwenyezi Mungu, ndio ambao wamepata mitihani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa Musa baada ya kuwa lile jiwe amefika pale, yupo uchi na watu wamemuona uchi, wa akhadha thawbahu, Musa akachukua nguo zake akazivaa. Baada ya kuzivaa, fatafika bilhajari darban, akaanza lile jiwe kulipiga. Sasa hasira hiyo, akaanza kulipiga. Faqala Abu Huraira, Abu Huraira anasema wallahi innahu, hakika lile jiwe lilokuwa napigwa Musa na mkono, lanadabun, lanadabun, lina michuruzo ya ngumi na makofi, yani ile hasira, ile hasira. Sasa ndio maana kuna wengine, mtu mwingine akipandisha hasira unaweza kumuona anapiga chini, yani hasira imempanda. We vipi hasira? Sasa Musa lile jiwe akalipiga. Baada ya kulipiga, Anasema la nadabun sittatun au sab'atu darban bil hajar, lile jiwe lilibakia na nyufa kama 6 au 7, manake lilipasuka kwa ngumi ya Musa. Sasa sijui ile ngumi yenyewe kama ingempiga mtu ingekuwaje, ingempeleka akhera moja kwa moja. Sasa hadithi hii ipo katika Sahih Bukhari katika Kitabu al-Ghusl, babu man ightasala uryanan wahdahu wa man istatara watasattur afdal, wa Muslimun aidan fi sahih. Sasa hapa nini tunapata fundisho ndugu zangu? Mafundisho gani tunapata katika hadithi hii? Kwanza wanasema jawazul mashi uryanan lidharurati, inadhuru, inabidi, yani inajuzu mtu kutembea akiwa hana nguo kwa dharura, sio kwa fashion au kwa mapenzi, kwa dharura. Lakini ama fi halati al-ihtiyar, ama mtu kutembea uchi kwa matashi yake yeye, faqad qala sallallahu alayhi wasallama li Muawiya ibn al-Hakam, Mtume alimwambia Muawiya mtoto wa Hakam, ihfadh aurataka, linda utupu wako, uchi wako, yani sehemu zako za siri, illa an zawjatika, isipokuwa kwa mkeo, wama malakat yaminuka. Kwa ina maana Muislamu kama ni dharura, yani imetokea dharura, mtu anaweza akakimbia bila nguo, hana dhambi. Lakini mtu anatembea uchi, anavaa nguo ambayo ni uchi, inaonyesha uchi, hapana, anapata dhambi. Chukua mfano nikwambie, shekhe wangu, hivi mnafahamu wanaume wengi sasa mnaswali uchi kivipi? Au vipi? Mnavaa t-shirt fupi, singlet fupi, ukienda rukuu kiuno kinabakia wazi. Vijana, nauliza vijana, watu wazima kaukeni. Vijana, ni kweli si kweli? Kweli si kweli? Sasa unaswali kiuno kiko wazi, ni sahihi? Hivi unaweza ukaenda uchi mbele ya mheshimiwa rais? Naam, kwanza utamsogelea. Kwa nini msikitini wanaume wengi mnaswali viuno wazi? Na wengine, juzi msikiti mmoja Kariakoo, shekhe, nimemuona mtu huku anakwenda sijida, afu jamaa bonge mwanangu limenenepa mweupe, makalio yako wazi. Nikatazama mwanangu nikamaindi hivi. Naulizeni wanaume, mnavaa t-shirt fupi, ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Hii imeenda na mtoboi. Mnaswali uchi. Na katika sharti za swala ambazo zimeelezwa katika vitabu vya fiqh, kirejea katika Hidayatul Atfal ya Sheikh Al-Amin bin Ali Al-Mazrui rahimahullah, Hidayatul Atfal tumesoma bado wadogo. Kirejea Muqaddimatul Hadramia fi fiqh Sadat Shafi'iyya, kirejea Ghayatul Taqrib. Haya, ukienda huko sijui katika vitabu vingine vya fiqh, katika sharti za swala ni satrul aura, kustiri uchi. Unapokwenda rukuu kiuno kinabakia wazi. Na wanaume wengi hivi sasa kwa sababu wanalegeza suruali, anakwenda kidogo utamwona anatumia kidole anakipiga vichwa hapa alafu anarudisha hivi. Wanaume mnatembea uchi. Alafu kuna style imekuja ya kulegeza zip mbele na kuna kiuzi kinalegea legea mbele pale. Eti kweli si kweli? Kweli si kweli? Au mnasemaje? Vipi, mmemind hamjamind? Mmemind hamjamind? Mimi ndo zangu hizi. Sawa. Kwanza niwaambieni ndugu zangu Waislamu, watu wa kwanza kulegeza suruali duniani ni watu wa kaumi Lut. Watu wa kwanza duniani kujambishana ni watu wa kaumi Lut, na ndio watu ambao walikuwa mapapai, walikuwa wanatafunana wao kwa wao. Sasa Waislamu, naomba mbadilike vijana. Kwani ukivaa shati bwanga unaonekana nani? Unaonekana babu. Vaa suruali yenye kutosha. Na madaktari wanatuambia nguo yenye kubana kwa mwanamume ni hatari, inabana USB na power bank, mishipa ya damu ifanye kazi. Vaa suruali yenye kukutosha. Na ndio maana hata mwanamke mjamzito Anapokuwa ni mjamzito hashauriwi kuvaa nguo ya kubana, ni hatari. Madaktari wanatuambia namna hiyo. Sasa nguo zimebana, suruali zimebana za wanaume wote, mtakunywa alkasus mpaka ya mdima alkasus, mtabakia hivi hivi, mtabaki unauliza hii station gani, channel gani, kwa sababu gani? Kwa hiyo kutembea uchi ni haramu, lakini utakapokuwa mbele ya mumeo mwanamke au mbele ya mke wako wawili, mume na mke, hamna neno, wewe bakieni kwenye boxer tu, si mko chumbani wawili, mke na mume, sio astaghfirullah alazim, astaghfirullah, toba toba. Wewe achia tu, upo mbele ya mkeo, upo mbele ya mumeo, lakini mnapotoka nje ni haramu. Tumeelewana vizuri? Haya, fundisho lingine tunalipata katika hadithi hii, jawazu nadhari ila al-awrati inda ad-darura limudawatin wa shibha. Inajuzu daktari au mtu mwingine kuangalia katika sehemu ya utupu kwa ajili ya matibabu. Unakwenda hospitali, inabidi upigwe sindano, unaambiwa shusha suruali, na ukishusha suruali unapigwa wapi? Kwenye nini? Unapigwa huku kwenye handbag. Chwa, ile ni dharura. Na wakati mwingine daktari lazima aangalie. Daktari usiangalie, usiangalie huko, haram, haram, haijuzu. Nenda. Aliyeharibikiwa hapo ni nani? Kwa hiyo inajuzu wakati wa dharura, lakini kama hakuna dharura hapana. Lakini sasa ndugu zangu, nikwambieni, dunia hivi sasa imeharibika. Leo nilikuwa Mkwajuni, nilikuwa nimekaa chini ya mti. Ndugu zangu, hili jua ni kali sana, jua ni kali sana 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 sana, na madaktari wametushauri tunywe maji kwa wingi sana na tule matunda. Wametushauri tufate ushauri wa madaktari, tuache kabisa, lakini madaktari ni muhimu sana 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 sana. Wametushauri tunywe maji kwa wingi, na maji amesema daktari, akusema daktari, Qur'ani ilishaeleza, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. 70% mwili wa mwanadamu ni maji, na ndio maana ukifikishwa hospitali kitu cha kwanza wanakupiga nini? Ni drip. Kwa hiyo tunywe maji, na tunashauriwa hata kabla ya kulala kunywa maji, na unapoamka baada ya kutulia kama dakika 2-3 kitandani kunywa maji. Hii ndio afya. Sasa hili joto mnaliona ndugu zangu, nilikuwa nazungumza na ndugu yangu mmoja ametoka Mtwara, nimesoma naye Madina, ameingia leo. Naambia bwana, vipi huko Mtwara joto? Anasema ni hatari kama Dar es Salaam. Sema mimi nyumbani kwangu nafungua dirisha zote, lakini joto, upepo hamna. Na leo kwa watu wa Dar es Salaam, mnajua leo upepo ulikuwa hakuna. Umeona? Upepo ulikuwa hakuna, ni mvuke. Hali ya hewa ni hatari. Mnajua ile joto ni sababu ya nini? Mtume anasema katika Sahih Bukhari na Muslim, ishtakat an-nar ila rabbiha, moto ulimlalamikia Mungu. Moto kwambia Mungu we, akala ba'dhi ba'dha, mimi mwenyewe ninajichoma. Moto huo ninajichoma mimi mwenyewe. Fa'dhan li binafasin, nipe ruhusa nipumue, angalau niwe napumua, niruhusu. Fa'adhina laha binafasai, Mwenyezi Mungu akauruhusu moto wa Jahannam ambao unatusubiri sisi upumue mara mbili. Akaambia fama tajidunahu min harri, joto mnalolipata fi saif, wakati wa kiangazi, fa min nafasi jahannam, ni kutokana na jahannam inapumua. Wama tajidunahu min albardi au zamharir, baridi mnalolipata wakati wa masika ni baridi kutoka motoni. Motoni kuna baridi linaitwa zamharir, ambalo ni joto, ni baridi ambalo linakausha mwili. Baridi lile na joto hili vyote vinatusubiri mimi na wewe tukimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu zangu, joto hili lipo kwa sisi, tupo kwenye feni. Kuna ndugu zetu wapo makaburini hapa Ilala, mnasemaje? Wana hali gani sasa?
Nini kinachowasaidia? Amalu saliha, matendo mema. Hivi mna habari ndugu zangu, kuna ndugu zetu wako hapa katika makaburi hapa Ilala. Haya makaburi hapa wako katika starehe ambayo duniani haipo, kwa sababu wamekufa na matendo mema, wamefanya khairat. Yani anatamani arudi, haiwezekani. Na kuna wenzetu tangu alipozikwa mpaka leo ni kisago tu, ni mtu wa kulia, ni mtu wa kulia tu kila siku. Kwa mfano, mtu ambaye kila siku swala iliyompita hajawahi kuswali Muislamu. Kuna nyumba jirani hapa msikiti wa Songea, kuna Waislamu hawaswali. Kweli si kweli? Sheikh? Hawaswali. Hivi unadhani huyu atamwambia nini Allah? Na yuko jirani na msikiti wa Songea. Na kuna wengine frame zao zipo hapo, maofisi yao yapo hapo, yupo busy na kazi. Kuna akina mama wapo jirani hapa hawasali. Hawezi kuyaamini haya, asubiri afe. Sema Rusaganya naye ana mawaidha makali, kweli makali. Sasa mimi nitazungumza mawaidha ya chocolate. Haiwezekani. Sina chocolate mimi. Moto ni moto, huwezi kusema moto ni chocolate, haiwezekani. Baridi ni baridi na joto ni joto. Sasa hili joto ndugu zangu ni jahannam inapumua. Sasa nimekaa chini ya mti, wamepita wadada wawili. Yule dada mmoja nguo alizovaa kwanza zinafanana na rangi yake, ni white. Subhanallah. Kitu kimoja tu ndio ameficha katika mwili wake. Sehemu moja tu ndio ameficha, lakini sehemu nyingine yote iko wazi. Sasa wanamume tukiangalia namna ile, macho yana expire. Yeye mnasemaje? Macho yanaganda. Yanaganda, mwisho yanakuwa kama umemoewa maji ya betri. Sasa ndio maana wakati mwingine unauliza hii channel gani? Mpaka upige alkasusi. Nimuuliza mtu mmoja, tangu umeanza kunywa, nimuuliza umeoa, akasema nimeoa. Nikamwambia tangu umeanza kunywa alkasusi mpaka leo, ipo siku mkeo alipiga kelele unaniumiza? Akamwambia hapana. Nikamwambia unaumia wewe mwanangu. Wewe pigeni alkasusi. Lakini hapo pigeni alkasusi, sio katazeni. Lakini dawa yake ni nini? Kuinamisha macho. Bas, kuinamisha macho na wale waliooa kubakia na mkeo tu, na yule aliyeolewa abakie na mume tu. Hiyo ndio dawa. Hiyo ndio dawa. Sheikh, anaadhinia saa ngapi? Kasoro. Haya. Kwa hiyo ndugu zangu, huyu ndio Mtume Musa alayhi salam. Tusimame hapa kwa adhana, kisha tutaendelea na maswali hapo baadaye. Inajuzu Muislamu kuoga bila kuvaa nguo ukiwa peke yako. Lau kama ukiwa ukavaa nguo wakati kuoga ni bora zaidi, lakini inajuzu kuoga. Kwa mfano, upo bafuni peke yako, unaoga bila nguo. Lakini kama unaoga bafuni na mkeo, wote mnakuwa tu kicheko. Katika moja ya sunna zimepotea ni hizo hapo. Kuoga na mama watoto bafuni, raha sana. Huwezi kuijua hii mpaka ujaribu hii. Anakumwagia maji na unamwagia maji, akupaka sabuni na unampaka sabuni, anakusugua na unamsugua. Raha sana. Unaweza ukakaa miaka yote, kuna sehemu nyingine katika mwili huwezi kujisugua mpaka usuguliwe na mama watoto, na yeye mpaka asuguliwe na baba watoto. Sasa huku sugua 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 sugua, wote mnaona raha, tofauti na wale wanaosuguliwa kwenye kucha, wale wanaosuguliwa kucha wale. Hivi niwaulize washikaji wangu, hivi yule anayemsugua kucha, wale wanaosugua kucha, sugua gamba wale, hivi anayesugua na anayesuguliwa, nani anasikia utamu? Mbona mmekauka lakini? Semaje Alhaji? Wewe hujajaribu, kwa hiyo hujui. Semaje? Anayesugua, si wanasuguliwa kucha zile? Akina dada. Tena anasuguliwa, unamkuta yuko na smartphone yake huko. Yeye kanyosha mguu tu namna hii. Sasa yule msuguaji na yule anayesuguliwa, nani anaona raha? Naam?
Anayesuguliwa ndio anayeona raha. Huyu msuguaji. Sasa nikwambieni kitu kibiolojia. Mimi sio daktari, lakini kibiolojia vijana wanaofanya kazi hii ndani ya miaka 30 50 watakuwa embe dodo, watakuwa bendera tu. Kwa sababu kibiolojia unapogusana na mwili wa mwanamke asiyokuwa wako, kibiolojia mishipa inapanda kama ya waya za umeme. Na ndio maana Mungu akamwambia inamisheni macho mnapowaona wanawake. Na kweli ukiinamisha macho umekata network, simu unayopiga haipatikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye. Lakini ukiangalia, sawa, kibiolojia ukiangalia macho, ukimwangalia mwanamke unaangalia macho yanapeleka taarifa kwenye ubongo, yakipeleka kwenye ubongo yanaleta kwenye moyo, moyo unakwenda hivi. Ndipo pale unasikia mwili unasisimka na damu inatembea mwilini, alafu moyo unaleta taarifa kwenye kichwa, kwenye sehemu ya ubongo. Ubongo inabidi sasa unakuuliza, what do you want? Unataka nini? Twende wapi? Tukafanye nini? Ndio maana Qur'ani ikatuambia inamisheni macho. Na kama unafanya wewe jaribu kesho, ukiona tu tazama chini, utaona network imepotea, lakini MB zitabakia. MB zitabakia na kifurushi kipo sawa, lakini network inapotea. Haya, fundisho la mwisho wanasema al-anbiya'u kasairi al-bashar tajri alayhim al-a'radu al-insaniyatu wa taba'i'u al-bashar wa annahum yaghdabun wa yadhribun. Mitume wa Mungu ni kama binadamu wengine, na wao wanatokewa na hisia za kibinadamu, wanakasirika, na akikasirika wakati mwingine anapiga. Musa alikasirika, sawa. Kwa hiyo ndio maana wanasema hata mimi shekhe, mimi ni shekhe sio mtume, ukinikera na maindi sio kusema shekhe, aya zote ulizokuwa nazo hizo kwani mswalie mtume? Naambia oya, acha mwanangu, mimi nishapandisha hapa. Sema shehe ana hasira yule. Eti kuna mtu asiyokuwa na hasira? Hayupo. Sawa. Mtume Muhammad tu basi kapigwa, katukanwa, lakini kwa mimi hapana. Sawa. Si hata Mtume Yunus alayhi salam, Mtume Yunus watu wa mji wa Ninawa Iraq, si walimkera? Amewaambia jamani, muabuduni Mungu, acheni maovu, acheni maovu. Yunus akafika pale akamwambia, ninakwambieni ndani ya siku 3 Mungu anawaondoa wote, kufilieni mbali. Pando na hasira. Sasa huyo ni Mtume Musa alayhi salam. Mwishoni ndugu zangu, na haya yafuatayo. Mwishoni, Ramadhani inaingia. Jiandaeni kufutarisha watu. Jiandaeni kufutarisha watu. Walimu wa Qur'an hawa lazima niwaanze kwa sababu hawana thamani kwa Waislamu. Walimu wa madrasa, maimamu wenu lazima muwajali. Mimi si imamu wala sitaki uimamu kabisa. Mimi ndio waka. Mimi kazi yangu kuamsha gari. Napeleka Tegeta, nikimaliza narudisha Mwenge, nabadilisha uniform. Niambia nipeleke Buguruni, napeleka Buguruni. Nenda Mwenge na kwenda Mwenge. Nenda wapi? Kwa hiyo maimamu wenu na walimu wa Qur'an, waadhini, wafanyakazi wa misikiti hawana thamani kwa umma wa Kiislamu. Tuseme ukweli Waislamu, tunapokwenda kustanji huko katika sehemu ya maliwato, wanaofanya usafi ule ni nani? Wafanyakazi. Tunajua thamani yao? Hata Panado hatujui. Lazima tujue hali zao. Hata kama huwezi kuwa na mfululizo, basi angalau siku moja moja unampiga tafu. Kwa hiyo angalieni futari walimu wenu wa Qur'an, maimamu wenu, futarisheni watu. Ukimfutarisha mtu mmoja unapata thawabu za mtu aliyefutari. Lakini sio kumuita kwako, unaandaa vichapati, mchuzi, supu, sio vipopoo, sio vitobosha, vitu gani? Hapana. Mwandalie mwenyewe sukari kilo 5, ngano kilo 5, sembe kilo 5, tende, mafuta ya kupikia, tambi. Sawa, tambi unamkabidhi.
Na Mungu amekuwezesha, unampiga na bahasha. Hivi mtu anayekuletea futari na anayekuletea bahasha, wapi uso unakunjuka? Chezea bahasha wewe. Alafu bahasha yenyewe ikiwa ngumu ngumu kama ndani kuna vitabu mle ndani. Sawa? Ni maneno ambayo ninazungumza kama ya utani, lakini huu ndio ukweli. Wafutarisheni watu ndugu zangu. Ndio maana utaona baadhi ya maeneo hivi sasa wameanza sunna nzuri. Pale msikiti wa Manyema leo ni Alhamis, eh? Msikiti wa Manyema leo baada al-maghrib kuna mtu yuko nje pale analeta chupa za kahawa 2 3. Ye maneno yake ni dua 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 dua, kikombe niachie, kwa sababu anajua wabongo anaweza kapiga kahawa na kikombe akaondoka nacho. Kwa hiyo anachotaka ni dua tu na kikombe mwachie. Kwa hiyo utakuta watu na tunavyofahamu ndugu zangu, tunatembea lakini unafahamu kuna wengine mpaka saizi hawana hata 500 mfukoni. Naam? Lakini yeye umemnywesha kahawa. Lakini pale Manyema wameanza sunna nyingine. Unajua mwenzako anapoanza kitu kizuri, kieleze ili watu wengine wachukue mfano. Unanisikia Sheikh wangu? Manyema wameanza kitu kimoja. Leo si Alhamis, alafu inakuja Jumatatu ama mwezi wa Shabani wote. Ukiingia pale msikitini Manyema, upande wako wa kulia kuna watu wanakaa kwenye viti. Yaani kuna watu, huyu kaleta vitumbua, huyu kaleta sambusa. Huyu anaamua pale kuna viji restaurant pale. Anachukua chupa yake ya chai, anajaza. Mwingine analeta chupa chai ya maziwa. Mwingine anachukua maji ya kunywa ile vile afya vidogo vidogo vile ama uhai, analeta pale. Watu wanakunywa, waliofunga na wasiofunga. Ndugu zangu, hii ni sunna nzuri. Tuianze hii. Na wallahi kama unaifanya ibada hii, unamwambia Mungu, ya Rabbi, nafanya hivi kutaka radhi zako. Sababu kuna watu unakuwa umewafutarisha, kuna watu unakuwa umewalisha. Kwa hiyo tujiandae jamani, vijana ambao mnafanya biashara, fanya mahesabu yako. Mimi nitamhitaji mtu mmoja tu ama watu wawili, basi huwezi kuwanunulia vyakula, subiri kabla ya mwezi siku moja au siku mbili, mpelekee bwana, kuna kitu chako hapa, kuna unga, kuna nini, mwekee katika kifurushi na tende, basi mpe pale. Ama mwambie bwana upo wapi, ama mtume bodaboda, mwambie peleka nyumbani kwa fulani, peleka nyumbani kwa shekhe, kwa imamu, peleka kwa naibu imamu. Ama yeye mwenyewe yupo hapa anafanya usafi hapa, naambia bwana, ukimaliza na kuomba tafadhali nione. Anafanya usafi wa msikitini nini, anamaliza, unampa fungu la futari mwezi mzima, hajawahi kuona. Wallahi lazima apate na mshangao. Mnanielewa Waislamu? Mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Tujifunze sunna hii. Manyema wameanza. Manyema wameanza pale msikiti wa Makonde miaka iliyopita. Hivi sasa kuna mtu ameweka mashine ya maji ya kunywa ya baridi. Ni Muislamu si Muislamu? Kuna wengine anapeleka chupa kama hii, anakinga pale, anaweka maji. Umemnywesha maji mtu ambaye hana buku ya kununua maji, ama anayo buku lakini ile inamlinda nauli ya kurudi nyumbani. Na kuombeni Waislamu. Kwa hiyo anatokea mtu ambaye bwana, mimi nataka kuweka hapa tenki la maji ya kunywa, sawa? Mwambie sawa, mpeni ushirikiano, sawa. Tone moja la maji ni hatari kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu tujenge tabia. Masahaba walikuwa wanapambana. Kuna sahaba mmoja Zubair ibn al-Awwam, mwezi wa Ramadhani alikuwa anafuturisha watu 150 peke yake, mwezi mzima wa Ramadhani. Yaani wanagombea. Na ukienda Madina, hasa Madina. Madina leo si Alhamis, msikiti wenyewe ulivyokuwa mkubwa, kuanzia pale kwenye ukuta pale ile garage mpaka kufika hapa linatandikwa plastiki, zinawekwa pale vyakula, maji ya kunywa, maziwa, Zamzam, chocolate, vitu gani, mikate, chai. Pakiadhiniwa tu, umefunga hukufunga, naambia haji taal, njoo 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 njoo. Sawa. Yaani mtu akifanya vile na pakiadhiniwa, mnapewa kama dakika 5 10, watu wanafutari, wanakula, hata kama hukufunga siku zile za kawaida unafutari. Baada ya hapo wanakusanya, kwa sababu inakuwa iko kwenye plastiki, wanakunja, wakishakunja kuna sehemu wanaweka, panaswaliwa. Kwa kila ambaye aliyekwenda Madina hili analifahamu. Na nikaenda kuikuta hiyo sunna hii Palestina tena. Palestina, mtu anakaa pale mlangoni ya chupa zake za chai kila Alhamisi na Jumatatu, anasubiri kufika, vipi chai, Kahawa, tangawizi, chai au maji, chupa ya maji yani. Kuna vile vijichupa vidogo. Ndugu zangu, tujenge tabia hiyo. Wallahi naamini mimi ninaapa, wallahi ninaapa, sina uwezo mimi, lakini sadaka alilolisema Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima linakuwa. Sadaka ni nuru. Sadaka inaondoa kiza cha kaburi. Sadaka inaondoa joto la kaburi. Sadaka inaondoa adhabu ya kaburi. Sadaka inampa mlinzi mtoaji. Sadaka inamuongezea baraka mtoaji. Wewe uliopewa umesema shukran, hukusema. Qur'ani inasema innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan, na kulisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu basi, sitaki unishukuru wala unilipe. Kwa hiyo wewe umeshatoa, umempiga mtu buku 10 kwa mfano, mwambia unamuona mtu yupo bana, asalamu alaykum bana, vipi salamu shekhi, alafu unamshikisha, anashika kitu kama vile kibiriti kibiriti hivi, anaweza karudi chooni huyo hata kama hana haja. Allahumma salli wa sallim alayhi, anaweza kumsalia mtume chooni. Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa mchezo wewe. Kuna daladala moja imeandikwa hela haina share. Daladala hela haina share. Alafu daladala nyingine imeandikwa share naye apewe. Share naye apewe. Apewe nini? Mwenyezi Mungu atupe afya njema. Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atupe vizazi vyema. Allah atuondolee joto katika jiji la Dar es Salaam. Allah atupunguzie joto. Tunamwomba Allah atuletee mvua. Tunamwomba Allah atuletee mvua yenye kheri na baraka. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe amani na utulivu katika nchi yetu. Tunamwomba Allah atudumishie neema ya amani na utulivu katika nchi yetu. Tunamwomba Allah awape baraka na afya na utulivu viongozi wa nchi yetu. Allah awape afya, awape amani wao pamoja na familia zao. Timu yote ya Mheshimiwa Rais yote, Mwenyezi Mungu awape afya njema. Allah tufungulie riziki zetu. Allah tubarikie katika riziki zetu. Kuna wagonjwa wapo mahospitali, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa wapo majumbani, madaktari wameshindwa, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa wapo mabarabarani wanatembea, lazima wapate riziki zao, Allah awape afya njema. Kuna wale ambao wananyosha mikono yao kufanya khairati, unawajua Allah, wanyoshee kazi zao, wape afya njema. Allah, watu hawa waweke sana, waendelee kufanya khairati. Wa sallallahu wasallama ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.